Jiwe Kuu Mwanza, na hii ndio sehemu ambayo Mwanamalundi inasemekana alikuwa anacheza bao. Hebu onyeshe kwanza, onyeshe uone. Huyu ndio alikuwa anacheza bao Mwanamalundi. Leo tutaona sana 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 vitu vya Mwanamalundi.
Yes.
Yo, hii ndio sehemu ambayo
Stay tuned.
Na mimi nitakanyaga.
alikanyaga Mwanamalundi hapa akaacha alama hapa. Kama unavyoona ni alama ya mguu. Onyeshe, onyeshe.
Chifu wa Kisukuma huyo.
Uwe kwa chifu wa Kisukuma miaka hiyo. Hii ndio alama ya mguu aliyoiacha.
Yes.
Bwana, hii inaitwa Jiwe Coach. Ndani ya, kumbuka tuko Mwanza ndani ya Jiwe Kuu. Hii ndio inaitwa Jiwe Coach. Hapa ndio ilipokuwa anapoa Mwanamalundi. Ndio ilipokuwa anapumzika. Namna hii unaweza ukapoa ukapumzika namna hii. Yeah. Utalii wa ndani. Hebu onyeshe coach, Jiwe Coach hiyo.
Ni mwezi sana.
Alikuwa anapoa Mwanamalundi. Tuko mbali. Sawa.
Ni Msomali huo.
Yeah, hapa ndipo Mwanamalundi alipigilia msumari. Kikawaida hakuna msumari aina yoyote ambao unaweza kupigilia katika mwamba huu na ukaweza kuingia, lakini ulipigiliwa msumari na Mwanamalundi. Tupo na mwanetu Lasi. Ya utalii wa ndani anaenda kutupeleka mahali ambako Mwanamalundi alikuwa anapoa anaishi kwenye mapango.
Sure, sure.
Twende ukajionee sasa. Woo! Hili ndio pango ambalo Mwanamalundi alikuwa anaishi. Watu wengi mpaka leo wanakuja wazungu kujionea jinsi gani alikuwa anaishi. Twenzetu, twenzetu. Njoo Alidi, njoo. Oya.
Alikuwa anaishi yule mzee.
Yeah.
Bwana kae kwa sitting room hapo.
Yeah.
Wanapoa nini?
Hili ndo pango ambapo Mwanamalundi alikuwa anaishi, lakini ni historical site moja kati ya utalii wa ndani. Watu wengi kutoka duniani kote, Marekani, wapi, wanakuja wanafika humu, tunafanya ibada nao kuhusu nature na uumbaji wa Mungu. Karibuni sana.
Bless up, bless up, bless up. Bless up, bless up. Yo. Tumefika tena katika sehemu ambayo Mwanamalundi alikaa akaacha alama ya makalio. Bwana, ile wazungu wanakuita Mwanamalundi Asco. Kama unavyoona, hebu onyeshe kwanza.
Mwana Malundi Asko.
Hapa ndo alipoa akaacha alama. Alikuwa yuko vizuri, Mungu alimbariki kidogo. Ya, haya ndo maajabu ya Mungu. Hapa ndo tunaona jiwe ambalo limekaa juu kwa juu. Yaani hata ulisukuma vipi hapa litoke. Ngoja nikajaribu kusukuma moyo. Huyu jamaa anaitwa Cholo. Bwana, huyu Cholo anapanda mawe kupita kawaida yani. Mawe ni juu sana, ni mbali sana, mbali mbali sana. Lakini jamaa ana uwezo wa kupanda na kushuka kama anapanda mti tu. Hebu jionee mwenyewe. Na ikumbuke mvua zimenyesha. Hapa ni juu mbali sana. Wewe angalia nyumba chini zinavyoonekana ndogo. Huyu jamaa yupo. Bwana bwana. Ni mbali sana, ni mbali sana. Wewe angalia umbali, angalia umbali. Unaona umbali? Unajua lilipo. Binadamu wa kawaida ni ngumu, jamaa anapanda. Hamna ngazi, ana support yoyote. Anapanda. Miguu yake ina misumari nini? Maana sio mchezo. Hi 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 hi. Oh my God. Oh my God. Oh. Oh, oh, oh.
Ngamtu anashuka, cheki ile jiwe. Can you imagine? Yes, bado. Can you imagine mtu anashuka kule? Mmoja hapa jiwe kuu. Bwiru bwiru. Hapashiki sehemu yoyote. Mwenyewe hana effect.
Nataka nani kabisa. Chini hamna maji, hapo ni ardhi. Unaona chini kuna ardhi. Hamna maji, ziwa silipo kule nimekuonyesha lile. Au sio? Ba dunia mechi moja tu. Mechi moja tunaishaisha sasa hivi. Basi poa poa mama mwana ndio sio naangalia sebuleni kwako leo.
Mm.
Nyama sana. Poa poa bwana, hamna noma.